Tushikie au?
Eh? Ah,
Vipi? Yaani ulikuwa ndo umeanza bismillah eh?
Ndio tushaanza kitambo.
Si ndo kujua. Mimi najua unaongea ongea tu.
Jamani,
Amependeza, ndio nakuja sema amependeza.
Mimi huyo.
Huu ushike.
Mimi
Nasema kachinjwa kuku.
Ah, sio kweli.
Damu tu zinaonekana mwekundu.
Hujaipenda?
Kapendeza, alipendeza sababu nimenunua mwenyewe unajua hii.
Lakini ni jezi nzuri.
Nimenunua mwenyewe.
Mimi napenda watu wa kweli.
Ingekuwa mbaya ningeacha.
huyu aongeagi ukweli.
Ni wife so
Yaani huyu kusema ukweli, huwa asemi ukweli. Huyu kama unavyomuona mzee wa utopolo au vikigelegele.
Na kwa hiyo unasema ni kama mzee wa utopa ambaye anajiongeaga.
Antake radhi. Antake radhi.
Yaani yeye ana ushabiki ule. Wewe si unamwona mzee wa utopolo ana mawani sijui sita kwenye macho yake.
Sita.
Anavaaje? Ndio huyu.
Ah. Unajua
Kwa jezi ya msimu na hii ambayo imepita unaona ipi ambayo imekuwa bora? Yaani ukiangalia material na nini?
Hawa.
Kwa
Hii ndio ilikuwa mzuri, hii ya safari mbaya.
ilikuwa kabisa. Bwana sawa, nimewavamia bwana leo Jumapili weekend Yanga Day na Simba Day imeenda. Kwa dhati ya moyo wako kabisa ongea kwa matamasha mawili umeangalia. Lipi lilikuwa? Unajua wewe uzuri unanyokaga.
Simba Day. Hao wengine yote wameharibu, ila Mbosso kafanya yake.
Kafanya yake. Hapo.
sasa unazungumzia katika burudani ya mziki ama unazungumzia vile vikatuni
General usisema Simba Day. Sema Simba. Jumla.
Mimi nime
au sasa mbona kamtaja Mbosso?
Kwa jumla.
si ndio alofanya burudani?
Au unazungumzia wale miskule?
Tunazungumzia matamasha mawili. Nimemuuliza kwamba
Yaani sikia nikwambie.
Kataja
mweleweshe kwanza.
Sikiliza usikie nikwambie. Huyu kuongeaga ukweli huwa hawezi.
Sasa ukweli vipi wale watu some
Tuko mle mle ndani anaongea. Oh, Zuchu ana vibanda vibanda kama vibanda vya nyuki, mara si vibanda vya nini?
huyu bwana huyu muongo huyu.
Sasa hivi umeona?
Tupe. Alisemaje?
Alisema ni Zuchu kaja na mabanda, mara banda hili, mara banda hili, kama tuko nani makumbusho bwana. Mbosso ndo kapiga show ya maana na kila mtu anakuambia Mbosso kafanya show.
Kwenye mic?
Kwenye mic sasa hivi anakataa, anakwambia
Labda Mavala ni ongea ukweli, si ndio?
Wewe ongea kweli. Au Mama Silva anakurekodi.
ne.
Awe anakurekodi.
Huyu nitamrekodi.
Huyu muongo. Kwa sababu gani? Katika wasanii ambao walioburudisha vizuri. Walioburudisha vizuri kuliko pati zote.
Vizuri.
Device. Kaburudisha yani kuliko, nisikize sasa nikwambie, kuliko wanamuziki wote.
Sasa yule kaburi.
Yani ukichanganya Simba Day, ukijumlisha na Yanga Day, ule mtoto Divoice.
Kwa Mbosso?
Mimi yani katika watu wote namba moja ni Divoice.
Sikia nikwambie.
Wote. Mimi nakwambia.
Sikia nikwambie Mavala. Huyu anamsema kwamba huyu ndo katumbuiza vizuri. Kwa sababu yule alikuwa aimbi mziki wa kuwafurahisha watu. Yule alikuwa anaimba mziki wa kumkera Simba. Muda wote makolo. Muda wote makolo. Sasa Mbosso alikuwa anapiga mziki, yani hata kama wewe sio Simba, una enjoy, unatingishika, wala nafsi yako haisononeki. Umeona? Sasa msanii kama huyo muda wote yeye hata perform nyimbo zake zote anaimba tu muda wote, sijui makolo kakosa kombe, sijui makolo wajipange.
Sisi katika swala la kuburudika,
Sasa ndio nini?
Mbona pale wakati Zuchu anaimba kuna rafani naona kama uwanja umepoa. Anaimba muda mrefu.
Zuchu anapiga vitu ambavyo vinagusa watu moyoni. Huwezi ukarukaruka. Huwezi ukurukaruka, vitu vinakugusa moyoni.
Mpaka nabii mimi.
Vitu vinagusa moyoni.
Ndio Mama Simba unaona uwanja umepoa.
Kuna mmoja alisemaje? Sikiliza nikwambie, mimi niliwaona watu wa milia.
Sana.
Kuna mmoja alisema jamani, mwenye mpenzi kama mimi napiga hichi kitu. Kuna watu nilikuta wanatoa machozi. Pale ndo nikajua kwamba Zuchu kawanyamazisha watu.
Kuna muda lakini uwanja yani kama
Ulipoa.
Ile nyimbo kusema kwamba mimi ninapiga kitu wenye wake, wenye wanaume zao wakumbatiane, wenye waume kama mimi wakumbatiane, wenye wake zao, watu walikuwa wanatoa machozi.
ulizima.
Pale ndo ulipoona kimya. Pale ndo ulipoona kimya. Lakini mimi ninachosema kwamba show nzima, show zote hizi mbili, yule Divoice yule ana maua yake.
Ana yake. Atulie kabisa.
Yule ndo anajua kuburudisha. Yule anafaa kuburudisha hata kombe la dunia.
Kwa hiyo nani? Kwa hiyo Zuchu kala tu hela bure. Hamna alichokifanya.
Wote.
Kwa maana hiyo sema kwa sababu kama ametoka nani?
Sikiza nikwambie.
Divoice.
Nisikize nikwambie. Wewe hujaonaga mpira man of the match anapewa labda Mzinze, alafu watu wanasema ungempa Mudasili pale. Uonagi hiyo?
Lakini alikuwa msanii mkubwa, yani top.
Msanii mkubwa alikuwa Zuchu.
Hawa Simba nyinyi mlikuwa nani?
Uonagi?
Na Mbosso.
Tulikuwepo na Mbosso, tulikuwepo na Chino na wengine waliopita kina Jomakini.
Na wengine. Lakini mkubwa alikuwa top.
Mkubwa alikuwa ni Mbosso.
Show ilienda vizuri.
Ilienda vizuri na mwanzo mwisho. Yaani mpaka mbungi linaanza watu tunaburudika.
Naburudika.
Mimi mkubwa pale labda nilivyoona pale vile vijitu vile visau.
Sasa ile idea
Sio idea, anakuja mtu mfupi anafikia pale vitu.
Tuje swala la kuiga. Nyinyi si mliponda Simba amezima nini?
wamezima taa.
Ikawaje?
Nini?
Nyinyi mkazima tamka.
Tena mpaka akataka kuunguza na taa zote za mle ndani.
Zuchu Zuchu alivyozima
Taa zinazimwa muda wote, Zuchu anaomba taa izimwe, inazimwa mbwa.
Zuchu alivyozima zile taa,
Ah, nakumbuka ile
kuna watu walivaa vitu kama draft vile.
Ikaombwa tena. Mbwa.
Wanafanya pwa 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 pwa. Ndio ile maana kuzima taa. Watu walivaa masuti wanafanya, haijawahi kutokea ile, haijawahi kutokea ile.
Kuiga hawa.
Zuchu ile ndio mara ya kwanza kuifanya duniani. Haijawahi kutokea ile. Ile watu wanabadilisha nguo papa papa.
Awe ni kuchanganya ile madude fulani yaliyofunguka.
Alafu wakatoka watu wawili kama Cinderella wale madada wale wanawaka hivi kama vipepeo. Ile mimi sijawahi kuiona duniani. Ndio kwanza kwa Zuchu. Zuchu alipiga show ya vile. Wacha kuja na banda lile, banda litoka kwenye Kongo nini ile tunda litaje mkango?
Sijui boga sijui.
Kongomanga.
Ndio likafunguka vile. Ndio ubunifu wenu pale.
Kongomanga akafunguka vibaya akatoka. Sasa leo umeshawahi kuona wapi zaidi ya Michael Jackson mambo yake?
Michael Jackson wapi? Hamna lolote.
Anaifanya vitu vile ni Michael Jackson peke yake.
Peke yake.
Yaani hawa mavala hawataki kukubali. Kama hawa wanatuiga sisi kila kitu. Yaani hilo wakubali. Sisi kila tunalolifanya sisi lazima Yanga aige. Kwa nini wanakataa?
Fataki nyie mjaiga, Fataki nyie mjaiga.
Nani alianza fataki kupiga?
Sisi.
Nani kasema?
Huyu ananiambiaje?
Huyu anafuatilia huyu.
Bana haya sasa mke wangu, wewe unataka ukweli.
Simba Day si walipiga nini?
Wewe
Mafataki tena mengi sana.
Ile siku alioshuka Diamond na Manara na helicopter ile ilikuwaje?
ngoja kwanza. Ilipigwa fataki.
Hazikupigwa fataki?
Haijapigwa.
Kama
We,
Haijapigwa.
kuwepo uwanjani.
zilipigwa fataki.
Labda kuwepo eti.
Haijapigwa. Tumeona kwenye TV.
Wewe huyu bwana afuatilia, achana naye.
Wewe uliniambiaje? Wewe uliniambiaje?
Tuoji mambo ya boys.
Ngoja. Wewe unasema mimi nakwambiaga vitu. Wewe uliniambia kwamba fataki nyinyi ndio mna washindi wa fataki.
Sikia nikwambie. Nilisema fataki nyinyi mmeiga, lakini nyinyi ndio mnajua kuzitendea haki fataki.
Lakini toa hilo neno kuiga.
Fataki zinakuwa nyingi, afu fataki zake zinakuwa babu kubwa, sio zile fataki tu ambazo hazina nani mlipuko mkubwa, ndio nilivyokuwa nimeongea mimi. Lakini fataki nyinyi ndio mmetuiga sisi.
Kwa hiyo kwenye matamasha nyinyi
Sifata na fataki.
Kwenye matamasha sisi ni top.
ni top. Top.
Top.
Sio top, hawana mpangilio.
Yaani Afrika sisi ndio tunaongoza kwa matamasha.
Hawana mpangilio.
Mpangilio. Ah, basi kwenye Simba kilikukera nini? Matamasha ya Simba.
Katika vitu vyonikera
Yaani kitu ambao alichemka sana.
kuingia na vile vikatuni, wakazima taa, wakaanza kufukia fukia uwanjani vitu vya ovyo. Na hapo tu ndio mnikera.
Achana nayo. Tuoji mengine. Ah, si tumeshazidi basi.
Basi.
Ah, hataki kukubali.
Nataka kubali. Bana sawa. Bwana Simba Day na Yanga Day imepita vyote. Hasa Jumanne.
Jumanne sasa hapo sasa.
Jumanne hapo sasa.
Mwisho wa kunenepa.
Twende.
Sisi wengine.
Mwisho wa kunenepa ushafika.